Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua filamu ya Royal Tour, na lengo lilikuwa ni kuionyesha Tanzania, kuionyesha dunia ni nini tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hakika dunia imefahamu na dunia tumeanza kuiona. Hivi ninavyoongea, watalii wengi wameshaanza kufika katika maeneo yetu tuliyoyahifadhi vizuri. Na moja ya maeneo ambayo yametuonyesha umahiri wetu wa Tanzania ni maeneo ambayo tumeyatunza na kuyahifadhi vizuri. Sasa hivi ninavyosema, ninamaanisha kwamba watalii wengi wameshaanza kuja, lakini watalii hawa wameambatana na wawekezaji. Mheshimiwa Rais aliitangazia dunia kwamba tuna maeneo mengi mazuri ya uwekezaji. Hivi sasa tumeshaanza kupokea wawekezaji wengi ambao wanakuja kuwekeza katika maeneo yetu yaliyohifadhiwa. Idadi ya watalii sasa hivi wameanza kuongezeka, na tulikuwa kwenye namba ya milioni 1.5 kabla ya Uviko 19, na baada ya Uviko 19 watalii walishuka mpaka kufika 620,000. Sasa hivi tumepanda, tuko kwenye 922,000, lakini namba inaendelea kukua na tunaamini tunaenda kuipita namba ya miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ni kabla ya Uviko 19. Lakini cha kusikitisha, watalii wa ndani pamoja na kuwa wameongezeka kutoka 562,000 hadi kufika 788,000, waongezeke basi hata wafike milioni 3 au 4 au 5. Na hili wanaliweza Watanzania kwa sababu tumewaona jinsi walivyomsapoti Mheshimiwa Rais. Sasa tunaomba wamsapoti kwa vitendo ili hii namba iongezeke. Nendeni mkatembelee maeneo yaliyohifadhiwa. Tunawapongeza wale ambao wameenda na wale ambao hawajaenda tunawaalika, nendeni mkaone uzuri wa Tanzania. Utalii jamani unahusisha mambo mengi, nikiwepo kwenye gari hili la Royal Tour ambalo mama yetu kipenzi alilitumia wakati wa Royal Tour. Sasa leo hii liko hapa Sabasaba kuwaonyesha Watanzania kwamba Royal Tour iko hapa. Watanzania mnaonisikiliza jamani, Royal Tour iko hapa na vivutio vyote viko katika banda hili la maliasili na utalii. Ukitaka kumuona simba, unataka kumuona chui, unataka kuona mnyama yeyote yule, njoo banda la maliasili na utalii, na utaliona na gari alilolitumia Mheshimiwa Rais kutangaza utalii wetu wa Tanzania. Gharama ya utalii ni wewe mwenyewe. Ukitaka maisha expensive unalipia vitu expensive. Unataka kulala hoteli ya ndani ya hifadhini ambayo ni gharama, utalipia kulingana na unachohitaji. Unataka kulala loji ya kawaida, zipo. Gharama zinaendana na uwezo wako. Haimaanishi wengine wanasema utalii ni gharama, sio kweli. Mwingine anaenda baa anakunywa bia 5 10,000. Hifadhini sisi tunatoza 5,000. Bei ya juu kabisa ni 10,000 kwa mtu mzima, na watoto kuanzia 2,000 mpaka 5,000. Unaingia hifadhini unapata vionjo vyote. Gharama zingine ni za kwako wewe mwenyewe. Unataka kula vizuri, unataka kulala vizuri, unataka uendeshe gari la Kiroyal Tour au unataka uendeshe gari la standard fulani. Hizo sasa zinakuwa tu ni gharama zako wewe mwenyewe. Sisi tunapokea kiingilio tu 1,000 mpaka 10,000. Hapo katikati ndo unacholipa.